Mimi vile mi wana kusatisfy hadi unasema udai msee mwingine.
Eh, hizo ni mbwembwe.
Eh? Mbwembe, surely babe, all this time umekuwa ukinidanganya.
Eh. Sasa umenichoka, nimekuficha mara ngapi?
Eh?
Eh, mi acha pia mi nifunguke niseme ukweli wangu.
Aje mlipo. Mmesubscribe ama hamna bado? Sina ubaya. Sijui niseme happy new year ama happy new day. Kwa salama.
Eh, salama.
Sasa
Pia hatuna ubaya, we are doing activation hapa. We are content creators. Sijui kama mmeona hii sura pale. Wapi?
kuona TikTok, si Facebook. Pita pita zangu.
Nikifanya nini?
Sikumbuki vizuri. But
Amjui hata celeb wenu wa local celeb jameni. Mnajua tu wale wafana, amjui hata jirani jameni. Mkuu wewe hujaiona hata kidogo.
Eh, mi yenyewe sijaona ukweli.
Unafikanga mtandaoni TikTok?
Eh, mi niko online.
Kwani mna watch kina nani TikTok jameni? Hiyo kitu inaniuma sana. Hata tuko activation tumesema this time tunataka kutembea ground pia tupate support. Tusikae tu kwa bedroom tu assume watu wanatujua. So hata kama tuko na subscribers bado huwa tunasema tunatembea door to door. If possible hata tutaenda plot to plot tu ndio watu subscribe. Sina ubaya, kazi yangu ni hii. Let me show you, sidhani huyu ni mkora. Ma labda mmeisikia na mjui ni nani.
Mm.
Acha tuangalie kama mnaijua kweli. Ah, subscribers
Yeah.
Eh, unaona.
kwa 520,000 people amko jamani. So unaona nyinyi ni haters, si mimi.
Ah, si ati sisi ni haters, hatuna ubaya, ni vile unajua watu wanakonga.
Ni watu ni wengi, najua tuko wengi kwa hiyo market, lakini sasa mimi nawaomba tu tafadhali, sijatembea hapa na ubaya, nawaomba tu ka subscription tu mkuu.
Eh,
Najua uko na smartphone, si ndio?
eh,
Mimi pia uko na smartphone, si ndio?
Mm.
Tafadhali mni subscribe yetu, nitashukuru sana tafadhali.
ina shida.
Enda tu YouTube then utafute Comrades Flavour. Comrades Flavour. Naipata ama niwatafutie? Nikutafuta, asante. At least uko kwa hao watu 520,000 and then juu sasa mshakuwa hiyo sasa, pia nawapatia official mwaliko on 2nd of June.
Eh,
We are celebrating our anniversary of 5 years, guys. One, you are required mkuje huko mkiwa njaa. Hiyo ndio one of the qualification tafadhali, juu ng'ombe mingi zitapotea. Unakula ng'ombe bro?
eh, mi nakula.
Unakula nyama zitakuwa kwa wingi. So unaona hapo ni 520,000 subscribers.
Mm.
Eh,
Hawa si kitu unaweza weka ndani ya nyumba. Hapa Kasarani Stadium itajaa, iko well sponsored na celebrate our victory, na nyinyi ni part of us.
mm,
Si mmesubscribe sasa, nyinyi ni part of family. Tafadhali one week to that day tusikule, one week to that day kweni tunja,
haina maneno.
labda mbebe pilipili kwa mfuko, lakini zingine kujeni mkiwa ready. Lakini meanwhile tukienda kabla ya huko, pia kuna zawadi nilikuwa napatiana county to county.
Mm.
Nimetoka kwa Wakamba nikasema nirudi huku Nairobi. Nikitoka Nairobi nataka kufika kwa Waluhya huko Kakamega. Tunatembeanga Kenya nzima na mbuzi, lakini mbuzi nataka familia kubwa. Uko na mtoto ama watoto?
Eh, tuko na mtoto.
Yes. Mapema ndo best.
Eh,
Miaka ngapi mami?
Miaka 2.
2 years.
Yeah.
Wow. Ayo anaweza kula mbuzi?
eh, mbona sikuli?
Because hii challenge ya mbuzi sitaki pia nibague watu. Na nataka ni mko sawa na mbuzi, but nika challenge ka simple na nikatamu.
Sawa.
Eh, iko sawa, haina.
Ni kama challenge.
Mm,
Hamna shida.
One, kwanza mnasalimia watu, mnawaambia wa subscribe. Mko sawa na kamera?
haina shida.
Sawa.
Mko sawa?
Eh, si tuko sawa.
Eh.
Mmejiamini
Eh,
Najamini.
kama mbaya mbaya.
kama mbaya mbaya.
Kati ya anniversary yetu ya kwenda 5 years na marriage yenu gani imekaa sana?
Of course marriage yetu. We've been together for too long.
Oh.
Yeah.
Hai. Basi kama umejiamini mkuu, kuja na mami, mami kwa si ni nyinyi mko sawa, mimi watu wakiwa sawa hata mimi niko sawa na. Aha. Mami akuje kushoto, ndio kushoto, si ndio? Ni kulia.
Eh,
Kuja na mbele kidogo wakuone vizuri.
Wasalimie watu wasikie sauti yako kwanza.
Hello viewers. Yeah.
Subscribe, road to 1 million subscribers.
Yeah, subscribe to 1 road to 1 million subscribers. Tuko pamoja.
Mkuu wasalimie.
Hi viewers. Make sure you una subscribe kwa channel ya Comrades Flavour. Road to 1 million subscribers. Make sure umetap.
Unakwanga mpole hivi ama ni leo tu umesikia kamera ukakuwa mpole? Nakwanga mpole hivi. Ma don't judge a book by its cover.
Don't judge.
Mi nakwanga nimetulia tu.
Unanga maneno mengi.
Sina mambo mingi.
Mnapigana kweli, lakini you look lavish, you look yani good together. Mnapigana kweli?
Lazima ikue kidogo kidogo, si sana.
Nani ako na drama mingi kwa hii familia kati ya wewe na yeye?
Siwezi sema ni drama, but kuna konga tu ile, unajua challenges za life, lazima kutakuwa na misunderstanding hapa na pale. So but regardless watu wanasameananga, mna solve issues na tunasonga mbele.
Mnasonga mbele. Wow.
Yeah.
I love that. Maybe kuna mtu ana watch. Nyinyi ndio mmekaa together na bado mnaendelea kusonga, na I love the fact that hata challenges zikiwa, you sit down, you solve. Kuna msichana na watch hapa saa hizi, mami. Anataka kuingia kwa ndoa, ameshinda anaomba anaomba Bwana. Muadvise. Advice msichana anataka kuingia kwa ndoa, na kama ni ngumu pia mtu ambie ukweli. Nitauliza mkuu pia niambie ukweli. Najua kwa kina ndoa tunasikianga vituko ni mob.
Sana. Unajua one thing about ndoa, ndoa inahitaji uvumilivu. Mm? Na pia inahitaji kuwe na roho. Kama una roho, huwezi kaa kwa ndoa. Uvumilivu tu. Respect. Pia respect.
Respect na roho.
Eh.
Advice mimi niingie ama nisiingie, ndugu yangu?
Ndoa ni kitu ilicreatiwa na God. So ni kitu sacred, ni mzuri. God hawezi create kitu mbaya. As long as kwanza kwa marriage yenu mnaweka Mungu mbele, kama vile my wife amesema, pia mnafaa mko na respect, respect each other. Alafu pia you communicate, you make sure mna communicate.
It is
Yeah, mkicommunicate vizuri kila afya ya relationship ita work out. So me, I can advise you, you can get into marriage.
Kuna certain awareness tuna create. One, kuna high rise of HIV AIDS, especially in Nairobi, because Nairobi is one place leading. Saizi mkuu uende upimwe, upate uko na ukedi, utablame nani?
Obviously nita blame first of all myself juu sikutake precautions zenye nilikuwa nafaa kutake. Na pia my exes pia juu au ndo nilikuwa na engage nao.
Na bibi yako.
Yeah? Bibi yangu.
Na bibi yako. E, si saizi ndio umeenda ukapimwa.
Eh.
Ulipimwa when mwisho? Yenye unataka kublame exes wako.
Si tumekuwa
Eh, bado anaongea na exes.
Dadi nashangaa.
like ni au ni wale wa kitambo.
Si ndio maana nimekuuliza leo.
This is before I got into marriage.
Nimesema leo uende upimwe.
Eh, leo. Eh.
Upate you are positive.
Yeah.
Who will you blame?
Obviously kutakuwa na some question marks hapo kwa in our relationship because mi naamini.
Hii who, mbona unaogopa kujibu hii who will you blame?
Eh.
Yeah.
Who will you blame?
Eh.
Who will you blame?
Who?
Na nani?
Obviously my partner.
Ni your wife tu ndio unaogopa kusema.
Yeah. Sa, unajua kama ingekuwa imehappen hivyo in real sense ningesema hivyo, lakini sasa juu ni question, let me say.
Unajua ulipimwa when last?
5 years ago.
Ay, of which huwezi jua saizi. True or false?
True.
Ukipata uko na ukedi una blame nani? Nani?
Of course, the partner mwenye niko naye.
When last did you test me?
3 months ago.
Ulikuwa umeenda kutafuta nini VCT?
Nilikuwa, yani si unajua that motherhood, si unajua after childbirth, during childbirth, yani during those ukienda clinic lazima upimwe. Hizo na one major nini, lazima upimwe nini ukapata ni negative, si ndio? Alafu wanakuadvisingi, sorry, wanakuadvisingi after some months ukuje, juu obviously lazima mta kuwa intimate na the husband. Sa mnakuja mnapima,
Na mbona u encourage husband aendange pia?
Husband.
Unampimia, ukishapima husband ako tu sawa automatically.
Mi na mingi nikiwa sawa pia yako sawa.
Unauliza mama, ukishaona ako sawa uko sawa tu.
Mi namtrust because I love her, I respect her. So
She ever cheats on you? Because pia siku hizi watu gongwa, watu gongewa. She ever cheats on you?
aja Never. Tangu tuingie kwa hii marriage.
Huwezi jua, bro. You can never know.
I believe in whatever we have together. I seriously
Ukaipata one day unagongewa. Amuamini unaweza gongewa.
Asiamini. Hiyo haiwezi kuwa ukweli.
Hey, sawa, acha niwaeke bet. Nimependa hiyo, mimi sina pingamizi. Jua kila wanasema kila mkulima lazima atetee shamba lake. Na kila mfugaji lazima atetee nini? Mfugo wake.
Mfugo wake.
Uko salama, huwezi gongewa na nimependa hivi. Mimi nataka niwaletee mbuzi. Hii ni mbuzi yenu. Hii mbuzi ni hii condition. Umesema huwezi gongewa. Naangalia simu ya mama, naangalia simu ya mzee. Kama ni safi, kama hamna mpango wa kando, nanipata. Tafadhali, tafadhali chukueni mbuzi. Kama mko nayo, mimi ila ni kuwacheka tu. Juu si ni nyinyi mmejiamini, si mimi. Discuss naye hapo nyuma nikimake announcement kama mtakubali ya simu ama mtakubali. Ladies and gentlemen, if you're watching this, road to 1 million subscribers, and you'll see us in Johannesburg, Cape Town, and of course Pretoria. Na tutaki kuangusha, confirm 40% bado hawaja subscribe. Confirm tu hapo chini tafadhali, na tutaenda mbali na mbali. And thank you very much for over 300 million cumulative views. We are more than the best na tutawaangusha bado. We are coming to Kakamega any moment, anytime. Patanisho on the way.
Sema tu.
Aha.
Sema tu.
Mmekata?
Tuko sawa.
Mmeogopa?
Tuko ready.
Tuko ready. Very ready.
Tuko ready.
Hata niangalie nani anakaa kucheat kwanza. You both look convincing. You both look convincing. Sasa saa hizi mami, kabla nianze na simu yako because ladies first. Ushago iko wapi ndio ukicheat tuone kama tuko na fare ya kukufikisha. Akicheat unamforgive ama?
Si believe kama anaweza cheat.
What if, what if, what if? I love the fact that you believe in your wife so much, which is good. What if?
Akicheat ina depend.
Na depend na nini? Aha.
Ina depend na the reason why alicheat na whether
Hakunanga reason. Mtu akicheat amegongwa, amegongwa. Nishikie hii nianze na ya bibi basi. Ama bibi ndiye anishikie hii. Niweke password kama umenishikia hii. Usitense, usijali. Kigongewa tunakula glucose tunasonga. Tunalamba tu. Kwa nini? Tarol utakuwa wa kwanza kugongewa. Hata billionaires wanagongea. Mbuse sisi tu. Ah, si ndio man? Anapenda chana. Sasa kuwa ni mboga ya pasta na tujue. Uko na namba ya pasta? Kuna namba ya pasta? Hmm?
Kuna namba ya mshirika, si ya pasta.
Wewe unacheza tuna washirika, bado hujafika ligi ya pasta. Sasa tuangalie. Hapa tunatafuta maneno magumu magumu, si ya forgive. Kwanza niangalie gini wewe ni delete ni gani? Ni lugha ipi? Hmm?
Arabic.
Unaielewa?
Inapopingi tu kwa message.
Oh.
Eh.
Si ati hauna Arab fulani na discuss Arabic na jamaa
No.
unaweza elewa hiki.
Unajua she's a learned person. So Kwa research yake maybe alilearn hivi vitu.
So
So
Umetuweza. Madam Leonard, utayarishe fare. Nyumbani umesema ni wapi?
Nyanza.
Oi, oi, oi. Nyanza wapi?
Ugenya.
Oi, oi, Ugenya ni mbali. Bro akicheat. Anapanda Nyaugenya mpaka wapi? Ugenya. Kama utamforgive.
Change forgive cheating.
Very good. Don't forgive. Jua atacheat tena, si ndio?
Yeah.
Honi. Sioni honi hapa. Did you see UM inside? Sioni hapo. Squat. Kuna mwenye alisquat na birthday na mwanaume mwingi. Tafuta zile zinakuuma tukipata. Yeah. BNB. Jalala kwa BNB bado.
Bado.
FUCK. P2. Ro. After Rone. CD. Kondomu. Ata bust. Nudes. Jatuma nude pale. Panty. Siku hizi unajua wanasahau wingi panty kwa pasta.
Ai.
Ni ukweli.
Nao wengine sio huyu.
Ala. Hata mimi nipate yako tu ndio nikucheke abortion.
Kate is very faithful. So unaona mpaka sasa hivi hajapata anything.
Pregnant. DIC. POSY. Mistake. Siendi jamani. Mistake. Lao. Ai, na Ugenya naona uko sawa. Uko Ugenya mcheat.
We don't do that.
Tutaenda huko Ugenya to sanitize tuone. She's for keeps, bro. Congratulations and congratulations on. So you are the one saving this. The bullet is on your side. If it's clean, I'll keep to my deal. If it's not, we are sorry. That's what. But I love couple wenye wako open hivi. Si wale excuses. Unapata mtu ukitaka kuangalia simu sijui anataka kwenda kukojoa sasa. Sijui nini. Sasa hizo ndio amekazwa na mkojo kweli kweli.
Hey.
Mi una tense? How is the feeling so far? Are you tensing?
No, we good.
Good.
Yeah.
Hata si pia tungoje huyu. Kuna mtu anatumia hii simu, si ndio?
Mm.
Hapa nimeona dot mbili. Takwambia dot mbili ni nini? CUM Oni squat, maybe ulifanya muda squat. WET BNB Abusho. Umesave bibi aje?
Love of my life.
Mimi I read what I see. Sawa. There is a message utaniambia kama ni yako ulitumiwa, but namsomea tu. Wazi ndio sikuwa nilijificha pahali nikaweka messages zangu. Uko ready?
Yeah, I'm ready. Go on.
Ukuwa are you cheating?
I'm not.
Nakupatia tena last nini ya kujitetea. Si unaona nimemuuliza vizuri. Are you cheating?
No, I'm not cheating.
Acha nisome tu. Cha Peter nisome. Niambie kama hii ni message yako. 23rd of April. Nimemiss period zangu na naogopa sana cause Mama Lucy akijua ataniua. Nilikwambia vizuri P2 haiworkingi kwangu na wewe ukaforce roho. Abortion pia siwezi fanya. Is that your message? Tena calls ti mimi si saizi mimi siwezi na saizi niko na shida mingi nyumbani. I told you na hukunisikia. Hadi akablock huyo mtu. Abortion hawezi fanya ana ana. Unajua message kama hiyo mkuu?
Z.
Si simu ni yake ama simu ni yake. Unajua
Yeah, she's my house help.
oh, ni kama umeleta mamboga, umeletea mboga.
Hai, wanaume guy. Hey. Wanaume mnatakanga nini?
Boga boga boga.
Guy. Ooh.
Ndio unataka nini? Au self ni miaka ngapi?
Last month.
Alikuja hapo last month.
Oh, dem nimememploy 10th of April last month. Guy, mwezi ijaisha. Guy,
Mkuu.
Peter, ni nini? Cheki. Hu jamaa, we were staying in Lucky Summer back then. Lucky Summer. Oh, guy, Peter. Amepatikana na bibi yake ateka. Sijui alikuwa anafanya nini naye kwa balcony. Eh? Mi napigiwa simu kazini, oh bwanako this and this and this. Ikabidi nimetoka kazi. Eh? Na kuja kuangalia bwana kumbe. Kai, Peter.
Babe, surely. Surely.
Ni nini shida?
Sasa hiyo si hiyo story tulimaliza kitambo.
Eh? Hadi kidogo walikuwa wamemvua nguo zote, amebaki uchi wa mnyama, wataka kumkata hii msolombo yake. Imagine wamama wakubwa na wazee wataka kumpiga, eh? Yani nikamtetea nikawabeg, msimchape msimpige, eh?
Mm.
Surely, babe.
Hata ijakaa sana, juzi tumeenda church, eh? Mi niko church na mtoi hadi bibi ya pastor, imagine. Can you imagine bibi ya pastor nyuma ya gari, eh?
Babe, bibi, bibi,
Wanapatikana kwanza, walipatikana na mtoto wa Sunday school, eh?
babe,
Wakamuuliza Baba Lucy unafanya, eh?
babe tulia.
Bibi ya pastor, eh?
Ni bro, uko na ugonjwa ya
Hatukupatikana.
Hadi mpaka niko na aibu, nimemficha aibu mpaka na, yani naogopa kwenda church, ikabidi nimehama church, eh?
kupatikana.
Babe, hiyo time tulikuwa tu nyuma ya gari.
Nilihama place, tumehama juu ya huyu, eh?
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya nyuma ya gari, babe.
Eh?
Kuna kitu tulikuwa tunafanya nyuma ya gari.
Let's make these things clear. Ona, nini sijakufanyia?
Eh?
Hmm? Early this year, oh boy, job imeisha, hana job, amekuwa akistay home. Hmm? Kwanza yeye mwenyewe ndo akanikujia, mimi ndo nilikuwa na pay all the bills. Yani nimemvalisha, nimemkulisha, nimemfanyia everything. Hakuna kitu sijafanyia huyu mwanaume. Eh? Mtoto wake namlishia. Eh? Juzi akakuja akanisuggestia, Kate, naona yani vile nimekaa hivi siko poa. Eh? Naona nitafute job, unaweza tafuta ka house help kwa na kusaidia na mtoi. Nikasema okay, mimi sitaka, at least umepata akili, unaweza enda kutafuta kazi. Kamwambia ni sawa. Mimi nikapigia agent wangu, nikamwambia kuna venye nataka house help, si unaweza nisaidia? Eh, akasema ni sawa. House help akakuja on 10th akakuja. Mi nikasema sawa babe, juu house help amekuja, sasa unaweza enda kutafuta at least tusaidiane mahali. Yani kumbe hivi ndio ulikuwa unataka kufanya, eh?
Babe, surely. Si you listen to me kwanza.
Sasa ndio ulikuwa unataka kupata chance ya kumingle na huyo msichana, eh?
Calm down. Unajua, I needed si you listen to me.
Nini sijai kupatia, eh?
Listen to me, nisikize tu.
Sijai kutosheleza nini sina?
For a minute.
Hebu niangalie, niangalie nini sina, nini sina ile yako nayo ni nini?
Sikiza babe, tulia. Babe, si tunaongeanga kwa nyumba. Si sahi pia unisikize tuongee.
Ah, ah, no, hakuna cha please.
Ona.
Ah, ah, no. Ah, ah, no.
Babe, I needed a job, yeah? Susikie.
Job uende ufanye kwake.
Hata mimi na feel vibaya sina job.
Job unaenda kufanya nje, unafanyia kwake.
Sawa.
Eh.
Na feel vibaya sina job.
Uh-uh.
Si feel poa.
There's nothing. He's telling me nothing.
Unatafuta rent, unatafuta food, eh?
Nimemchoka, nimemvumilia. I'm fed up with you, eh?
Babe, sikia.
Eh?
Sikia, listen to me, ona.
Ah, ah, no.
Eh?
This time no. Ah, ah, no.
Unajua nikitoka babe, siwezi tafuta.
Nini sijafanyia uboy? Mama yake nyumbani mimi ndio namtumia pesa. Eh?
Bro,
Babe, kwani lazima uambie watu?
Madada zake namsaidia. Ya, wajue, wajue tabia zako.
Lazima uambie watu na supporting watu home.
Nimekuficha mara ngapi?
Mi nikiona job sikuwa nawasaidia.
Eh? Eh? Nimekuficha mara ngapi?
Nikiona job sikuwa nawasaidia.
Eh? Ah, lazima when you're the man of the house lazima usaidiane, lazima.
Eh? Si nilikuwa nawasaidia? Nikiona job nilikuwa nawasaidia, si ndio?
Lakini juu ni mimi ndio niko, this enough is enough.
Babe, sasa unanidharau juu sina job.
Si tunakudharau, wewe ndio unafanya na ona, si tulikuwa ona, si, hakuna cha wajue, let them know.
Una expose secrets zetu juu sina job, si ndio? Eh? Babe, si nilikwambia.
Me I'm, guy, nimechoka, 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 nimechoka.
Babe, si nilikwambia. Eh? Babe, si nilikwambia mimi nimeenda kutafuta job na nikienda kutafuta job.
Huyu ananiomba gadi fare. Kate, nisaidie fare niende tao ni at least nisake kwa mahoteli ama mahali popote naweza secure a job. Namwambia ni sawa, mimi nakunini na kuombea ukitoka Mungu akuongoze. Lakini ni nini? Hata nashuku sana Sundays wanatokanga wakienda CBD na huyo msichana.
Babe, sasa ulikuwa unataka ulikuwa unataka niombe
Eh? Hadi behaviors zao kwa nyumba haziko sawa. Eh?
Babe, siwache kuongea sana, sikia.
Like no, mimi najua amekuwa suspicious sana, like ni nini the girl namuita Anita nifanye hivi nini nini nini, alafu unamwambia oh, Anita fanyi kazi vizuri, na mimi naona she's doing, ananitunzia mtoto vizuri, mtoto anakula vizuri, una like nikaanza kususpect there is something.
Sikia nikwambie. Unajua wewe ukwangi kwa nyumba. Wewe ukwangi kwa nyumba. Mimi ndo nakwanga kwa nyumba the whole day. Wewe uko busy.
Mnakuwa kwa nyumba mkikulana, si ndio? Kwa nyumba yangu ile nalipia rent na jasho yangu naamka 5.
Babe,
Hata una aibu mwanaume mzima. Eh?
Babe, hatujakulana. Eh?
Hey.
Hii whatever happened yani kenye ili happen.
Hizo Bai, hiyo ni Bible alikuwa anasoma, hiyo ni scripture alikuwa anasoma. Hizo ni nini? Eh?
Zi, sikia nikushow.
Ni nini walikuwa wanasoma hapo ndani?
Eh?
Ni scripture ulikuwa unahubiriwa, si ndio?
Udem, unajua udem hajasoma. Maybe ameandika hizi vitu.
Hakuna hajasoma nini? Hajasoma nini?
Maybe
Sa
Eh? Wewe ndio wazazi wake ulikuwa ukiwasomesha?
ako
Ndio unajua hajasoma? Eh?
babe, sikia.
Ah ah, no.
Hii ni misunderstanding.
bro, mimi siwezi kukutetea.
No, hapana.
Kama mnasaidiwa hivyo na bado unahanya
No. Eh, nini nini?
Sikiza, sikiza.
Eh?
We tulia kwanza, ona.
Eh?
Unajua sisi tulikuwa tunaendelea na life
nakuwa
Huyu hata
yetu
tu fair.
nimemvumilia.
vizuri, eh?
Kazi ni kuruka kwa kitanda kama popcorns.
We
Eh? Nimemvumilia.
babe, sikia.
Eh? Nikiamua kutoa siri za huyu hata unaweza choka. Unaweza shangaa. Eh?
Babe, babe, sikia.
Nimemvumilia. Eh? Mi anitoshelezi lakini juu ni nampenda, he's my man.
Ona.
Yeah, the father of my child.
Babe, seriously, sasa mimi sikutoshelezi.
Nasema yeah, au kai.
Seriously?
Ukweli hiyo nini sana nasema tu ukweli.
Si wewe ungekuwa ushaenda kitambo sana.
Let the na guy. Ni vile na yani astaki staki.
Eh? Sasa wewe unataka kusema mimi vile mi wana kusatisfy hadi unasema udai msee mwingine, eh?
Eh, hizo ni mbwembwe.
Mbwembe, surely babe, all this time umekuwa ukinidanganya.
Eh, sasa umenichoka, nimekuficha mara ngapi?
Eh?
Eh, mi acha pia mi nifunguke niseme ukweli wangu. Eh, mi you don't suck.
So uko truthful kwa hii relationship.
Hakuna cha umepatikana nimecheat.
Si ndio? So hujakuwa ukiniambia the correct thing.
Si ni wewe ndio umepatikana. Mi ni vile hiyo ni kitu inakuanga ndani ya roho yangu.
Mbona kitu yenye sifanyi? Mbona kitu yenye sifanyi uniambie sifanyi vizuri to correct, eh?
Siwezi kuambia juu najua nikikuambia game yako iko low utakuwa no.
Si you can.
Wewe what you do, sitaki hata explanation.
Sasa mi nitajuaje game yangu iko chini na wewe
Sitaki. Ona Peter, nimekuvumilia.
una respond vizuri to whatever we are doing tukiwa intimate.
Hmm? Ona. No.
Game yenu inataka tu referee sasa.
Eh? Ah, we nyamaza.
Eh, refari akuje apulize kipenga.
Eh? Babe, seriously.
Ah, no. Don't babe me.
Eh?
Anita ako kwa nyumba. Endo mbabe. Na kai.
Surely Kate, sikiza ni.
Naona nafikiria mtoto wangu yani yes anakula but naona tu nini zake haiko sawa.
We have tuko na
Mtoto haiko yani kimwili haiko vizuri. Kumbe ni wewe. Eh?
Lucy ako sawa, si food inakuanga.
Ako, yes, food iko na nanunua na pesa yangu.
Eh?
Yeah, hata una adabu kusema food iko, food gani iko?
Kwani mimi before job yangu iende, before job yangu iende, sikuwa na buy food kwa nyumba.
Ah, si ni kazi yako. Ilikuwa kazi ya nani? Ulikuwa una buy, yes, lakini sasa mimi ndio na buy, lakini no.
Eh, sikuwa nalipa rent. Eh? Si mimi hadi home kwenu, mi nimejenga home kwenu. Eh?
Eh, si ni kazi yako ulikuwa unataka nijenge kwetu.
Nimejenga home kwenu.
Eh?
Ah, imagine nani mwanaume mgani anali
Ah. Nani sasa anasaidia wazazi wako? Nani sasa anasaidia wazazi wako? Si ni mimi. Kila saa hata sasa even naweza kuonyesha message asubuhi. Nimetumia brother yake 6000. Eh?
Ya nini?
Sijui alikuwa na arrears gani, sijui gani gani.
Oh, so unapatia bro yangu do na sisi kwa nyumba time hatuna kitu, hata nikikwomba do nikikwambia nataka kwenda mahali, eh?
Ona, naficha aibu yako juu hata wamesema huyu akipigiwa simu anazima simu. Eh? Mi si ndio wananiuliza Peter ako aje? Mbona anatuzimia simu na sisi ni familia yake? Namwambia maybe simu yake imeziba, acha nitani. Ulikuwa unataka aje? Ndio akaniambia shida yao. How am I supposed to know? Eh?
Sasa Unataka mimi nifanyaje kama sina do?
Ni aibu. Ah, no.
Mimi najua wananipigia wanataka do.
Hii msolve tu kwa nyumba.
Unataka nitoe do wapi? Eh?
Acha nikwambie, mimi nisikuone kwa nyumba yangu. Uende tu kwa nyumba uchukue huyo Anita wako. You now you are a perfect family. Si ako na mtoto wako. Amesemaje kwa hiyo? Hiyo ni scripture.
My kid needs me, yeah?
Mbebane tu.
Eh?
Naweza jilelea.
My kid needs me.
Naweza jilelea.
Lucy ananihitaji, mimi ni baba yake.
I'm a superwoman. Acha nikwambie, sikukatwa mikono, sikukatwa miguu, nitaenda kutafutia mtoto wangu akule na asome na ibike.
Na kama unanidharau juu sina job.
Mbona unanidharau hivyo? Eh?
Babe ni shetani.
Hey, sasa umeanza kuwekea mau.
Mimi naweza sema hivi. Eh?
Umeanza kuwekelea shetani amefanya nini?
Enda tu mbeg tu, enda tu mbeg.
Ah, no. We don't do that. Nimemvumilia, nimechoka. Mimi hata mwenyewe nywele siwezi shuka, natunza mwanaume naeka mwanaume namlipia, nalipa hadi huyo nini rent.
Babe, kama niko home niko na stress. Eh?
Eh? Nalipa rent, nalipa huyo mfanyikazi, eh? Na ndio anaenda kumfanyia kazi akimkula. Eh? Hiyo ndio inajia chakula yangu inaenda. Eh?
Babe, sikia.
Usiku nimechoka, nimechoka.
So listen to me.
Like umechoka umefanya nini? Umeshinda tu kwa nyumba, kukaa tu, kuchange remote, eh, na kuoga. Eh?
Sasa sinafanyanga hivyo after nimeenda kutafuta job asubuhi. Huwezi pata job na siku moja.
Hakuna kitu niambia hapa mimi.
Si watu huwa wana apply job Nairobi for very many days, eh?
Hakuna. Hakuna.
Na huwezi
Huwezi nidanganya.
Endeni tu msolve, msiaibishane. Endeni tu msolve kwa nyumba.
Huyu nitamwaibisha, nitamwaibisha. Nitamwaibisha. Hmm? Nitamwaibisha. Eh. We. Mwende mpack vitu zenyu, sitaki kuwaona kwa hiyo nyumba tena.
Bro, wewe hata mafurumbanya bado una cheat.
Bro, ni sisi ni wanaume bro. Si ungecheza chini wallahi. Yeah. Kwani lazima umwambie?
Wewe pia uko na scandal, mara umekula bibi ya caretaker, mara bibi ya pastor, mara
Si hizo zote hizo zote tulikuwa tushacheza chini. Tulikuwa tusha solve hiyo maneno yote tukacheza chini.
enda mbeg tu.
So ungecheza tu chini.
Enda tu mbeg. Unajua sasa ishachezwa juu.
Lakini wewe si msee mpoa. Wewe ulikuwa
Hizo hizo.
ni sawa tu, haina mambo. Yes. Hey. Hey.
Jamaa hata furumbanya bado ana cheat tu. Mwanaume ni mwanaume tu. Ninyonge hiyo kitu.